Bwana ni mwema, Bwana tukuzwe. Karibu tunaendelea na mfululizo wa masomo yale inayosema ujumbe wa malaika watatu katika patakatifu. Tuliona kwamba Mkristo yote ni lazima apitie ua wa nje, apite kwenye madhabahu ya shaba, haje kwenye birika la shaba, haje kwenye chumba cha patakatifu, apite pale, awe ni msomaji wa neno la Mungu kwenye meza ya mikate ya onyesho. Lakini pia awe ni mtu wa maombi, awe ni mtu wa maombi kwenye madhabahu ya uvumba. Lakini pia awe ni mtu wa nuru, awe msomaji pia wa neno la Mungu, awe taa, awe nuru. Na hii nuru anaipata kwa nani? Kwa nuru halisi ambaye ni Yesu Kristo. Mpendwa, kupita huwa wa nje na huwa wa na patakatifu sio jambo la kuchukua miaka 20 au miaka 2. Inaweza ikawa ni siku hii moja ukapita kote. Kwani mwizi msalabani alifanyaje? Siku hii masaa machache tu, dakika chache tu, Yesu akamwambia maneno ya uzima. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu. Yohana 12 mstari wa 26 inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Neno la Bwana linatuambia kwamba Yesu anasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Yesu yuko wapi? Yuko patakatifu pa patakatifu. Yesu anasema inatakiwa na sisi tuwepo pale alipo yeye. Sasa tunakuwepo vipi wakati yeye yuko mbinguni, sisi tuko hapa duniani? Tunakuwepo vipi? Kitabu cha Ebrania sura ya 10 na lile fungu la 19 hadi fungu la 20, neno la Bwana linasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Kristo. Tunaingia patakatifu kwa damu ya Kristo, kwa kile ambacho Kristo alichotufanyia. Nini? Kutukomboa pale msalabani. Anaendelea kusema mstari wa 20, anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Sasa sisi neno la Mungu linatuambia kwamba tunatakiwa tuwe na ujasiri wa kupaingia patakatifu. Tunaingiaje? Kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Yesu yuko patakatifu juu mbinguni, sisi tuko wapi? Duniani. Mawazo yetu yanatakiwa yawe juu Yesu aliko. Mimi nimwaze yeye na yeye aniwaze mimi, ninachomaanisha. Kwa hiyo Yesu akiwa ananiwaza alafu mimi simwazi, hapo sipo na Yesu patakatifu. Kwa hiyo inatakiwa wakati Yesu ananiwaza na mimi inatakiwa nimwaze. Ninamwazaje? Kwa kile anachokifanya, kwa majukumu ambayo mimi inanipasa kujua kuyafanya wakati yeye akiwa kule. Kwa akiwa ananiwaza, ananitimizia mahitaji yangu katika dunia hii, na mimi natakiwa nimwaze nikiwa namtimizia mahitaji yake. Namtimiziaje mahitaji yake? Kwa kufuata maagizo aliyoyatoa. Wapi? Maagizo ambayo inatakiwa tuyafanye akiwa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inatakiwa tujue kwamba inatakiwa tujue nini inatakiwa tufanye ikiwa tunamwaza Yesu akiwa chumba cha patakatifu. Kwa mawazo yetu inatakiwa yawe kwamba Yesu yuko patakatifu pa patakatifu, anafanya nini?
Anatufanyia nini? Alafu na sisi inatakiwa tujue inatakiwa tufanye nini na tumfanyie Yesu nini. Sasa hapo kunakuwa kuna muunganiko. Mimi ninakuwa na Yesu patakatifu patakatifu kwa imani. Mawazo yangu yako kwa Yesu. Yesu mawazo yake yako kwangu. Yesu alisema kwamba yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Kila tawi lisilozaa ukatwa. Ikishakatwa inakuwa imetoka kwenye mzabibu. Ikishatoka kwenye mzabibu inanyauka. Ikishanyauka hilo inachukuliwa inakwenda kuchomwa moto. Kwa sasa sisi inatakiwa tujiungamanishe na mzabibu hivi. Sisi ni matawi, lazima tukae kwenye mzabibu. Sasa tunakaa vipi kwenye mzabibu wakati mzabibu ni Yesu yuko mbinguni? Inatakiwa sisi huku duniani mawazo yetu yawe kwa Yesu. Wapi? Patakatifu pa patakatifu. Anafanya nini? Anatufanyia nini? Wakati yeye anatimiza majukumu yake kwetu, na sisi inatakiwa tutimize majukumu yetu kwake. Hiyo ndiyo kuingia na Yesu katika patakatifu. Na Mtume Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anasema kwamba nasi tuna ujasiri wa kupaingia wapi? Patakatifu. Kwa tunaingia patakatifu kwa imani. Imani yetu iwe kwa Kristo. Wapi? Alipo. Mawazo yetu yawe pale. Anafanya nini? Anafanya nini? Ufunuo 14 fungu la 4 anasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Oh, anasema hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Kwa hiyo kuna watu ambao Biblia imewataja, inasema kwamba hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Yesu anasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwapo. Tusome na Yohana 10:27. Yohana Mtakatifu 10:27. Neno la Bwana linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa kondoo wa Yesu wanamfuata Yesu. Wapi? Popote ambapo Yesu anaenda, wao wako nyuma. Yesu akipita katika bahari, wao wako nyuma. Yesu akipita katika miiba, wao wako nyuma, wanamfuata nani? Yesu. Sasa Yesu katika patakatifu, kuna wakati Yesu alikuwa huwa wa nje, alikuwa ni kafara. Wafuasi wake walitakiwa waamini kwamba yeye ndiye Masihi wa ulimwengu, lakini pia walitakiwa wabatizwe. Ndio maana Yesu akabatizwa na Yohana, akasema kwamba imenipasa kutimiza haki yote. Kwa Yesu alikuwa kafara ya nini? Ya ulimwengu. Alikuja kama mwanakondoo. Kwa wafuasi wake kipindi kile walitakiwa wamwamini kama nani? Kama mwokozi wa ulimwengu. Lakini pia walipaswa wabatizwe, wazaliwe mara ya pili. Ndio maana Nikodemo aliambiwa kwamba usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Na Yesu alipopaa kwenda mbinguni, alipoingia katika chumba cha patakatifu, wafuasi wake wote Walitakiwa wawe na yeye pale kwenye chumba cha patakatifu, wawe nuru ya ulimwengu, wawe ni wasomaji wa neno la Mungu, mikate ya uonyesho, lakini pia wawe ni watu wa maombi. Lakini pia Yesu alivyoingia patakatifu pa patakatifu, wafuasi wake wanamfuata, wanamfuata, wanamfuata. Akienda huku wafuasi wake wanamfuata, akikata kona wafuasi wake wanamfuata. Au ndio wafuasi wa Kristo. Wafuasi wa Kristo sio kubeba tu Biblia. Wafuasi wa Kristo sio kusoma tu, kuvaa tai au kuita tu mchungaji au mwinjilisti. Kumfuata Kristo, wewe ndio mfuasi wa nani? Wa Kristo. Ukisoma Ibrania 9 fungu la 3 hadi la 5, neno la Bwana linasema, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Kwa katika patakatifu pa patakatifu tunaambiwa katika kitabu hiki cha Ebrania 9 kuanzia fungu la 3 hadi mstari wa 5 kwamba kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna mambo yafuatayo. Cha kwanza, kulikuwa kuna chetezo cha dhahabu. Cha pili, kulikuwa kuna kiti cha rehema. Cha tatu, kulikuwa kuna kopo la dhahabu ya ile mana. Kulikuwa kuna kopo la dhahabu ya ile mana. Lakini pia tumeambiwa kwamba kulikuwa kuna fimbo ya Haruni iliyochipuka, lakini pia kulikuwa kuna vibao vya agano. Kulikuwa kuna vibao vya nini? Vya agano. Kwa hiyo ili uweze kuwa na Yesu katika patakatifu, ili uweze kuwa na Yesu katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, unatakiwa ujue, ninatakiwa nijue kwa nini au ninatakiwa nijue kazi ya chetezo katika patakatifu ilikuwa ni nini au ni nini, ili mimi niweze kutekeleza. Nisipotekeleza inamaanisha kwamba mimi siko na Yesu patakatifu pa patakatifu. Lakini pia natakiwa nifahamu kwamba ili sanduku la agano ambalo liko patakatifu pa patakatifu kazi yake ni nini, ili mimi nifanye sehemu yangu katika hili swala la sanduku la agano. Lakini pia jambo lingine imezungumziwa kopo la dhahabu ya ile mana. Inatakiwa nifahamu kwa nini kwamba kopo la dhahabu ya mana, kwa nini ije iwekwe patakatifu pa patakatifu? Kwa nini isiwekwe chumba cha kwanza, nini chumba cha kwanza, au isiweke ua wa nje? Kwa nini iwekwe kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu? Inatakiwa nifahamu ili niweze kufuata. Ili niweze kufanyaje? Kufuata. Natakiwa pia nijue kiti cha rehema. Kiti cha rehema ni nani anakaa? Je, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Ni lazima nijue. Lazima nijue kwenye kiti cha rehema, kwenye patakatifu, lazima nijue. Lazima nijue. Lakini pia na makerubi. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na Yesu katika patakatifu pa patakatifu, ni lazima tujue majukumu yetu. Sisi tukiwa hapa duniani tufanye nini ili tuweze kupata wokovu. Yesu yeye anapoendelea na huduma ya maombezi, anapoendelea na majukumu yake kule mbinguni, mawazo yetu yanatakiwa yawe kwake ili sisi tufanye yale yatupasayo kufanya. Sasa ubiri lijalo tutaangalia ni nini wajibu wetu sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni, ambao Yesu anasema kwamba inatakiwa tuwe naye popote alipo. Popote alipo. Mpendwa, karibu katika somo lijalo. Mungu aku.
Bariki.